Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko ameendelea kukemea na kuwaonya baadhi ya wafanyabiashara wanaotorosha madini kuacha mara moja, kwani wanaingizia hasara serikali. Akizungumza mara baada ya kufungua maonyesho ya tano ya teknolojia ya madini ambapo kitaifa yanafanyikia mkoani Geita, akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Waziri Biteko amesema wapo baadhi ya wafanyabiashara ambao walikuwa wakitorosha madini tayari wamekamatwa na wamekwisha kufikishwa mahakamani. Hii ni Ayo TV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita. Mimi ni Baraka Furujensi.
Nimeelezwa jambo jingine hapa la utoroshaji wa madini. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwaomba wachimbaji wa madini, huko tulishatoka. Vitu vilivyokuwa vinasababisha watu watoroshe madini serikali ilishaviondoa. Ukubwa wa kodi serikali ilishaondoa. Wapi upeleke madini serikali ilishaweka miundombinu. Ukienda kwenye soko la madini, kama unataka kusafirisha madini yako, ndani ya saa moja una vibali vyako vyote, unaweza kupeleka madini mahali pengine. Lakini tuseme kwamba dhambi ya wizi ni dhambi, ndio maana injili lazima iendelee kuhubiriwa. Mimi sioni sababu ya kutorosha. Jambo moja ambalo nataka niwahakikishieni, serikali inafuatilia kila mahali. Mwenyekiti wa wachimbaji wadogo amesema utoroshaji. Utoroshaji huu umebadili sura. Umetoka kwenye utoroshaji wa kubeba dhahabu ukaificha ukaenda kuuza mahali kwingine, umekuja utoroshaji mwingine wa kisayansi. Unashusha purity ya dhahabu. Kama dhahabu ina asilimia 90, basi unashusha inakuwa asilimia 87, unaiba asilimia 3. Nataka niwaambieni wanaofanya jambo hili mambo mawili wanayatafuta. Wanatafuta jela, wanatafuta umaskini. Sheria ya madini inaeleza dhahiri, mtu yeyote atakayefanya kitendo cha namna hiyo, kwanza madini hayo yaliyofanywa ujanja yatataifishwa pamoja na vyombo vyote vinavyotumika kuyasafirisha, na utakapopelekwa mahakamani utapigwa faini mara tatu ya thamani ya madini hayo. Huko ni kutafuta umaskini na kutafuta jela. Tunaendelea nao, tumeshaacha kuwatangaza kwa sababu kadri tunavyoendelea kuwatangaza tunatisha watu. Naomba nikuhakikishie mwenyekiti wa Gerema, wako watu tumewakamata, wako mahakamani waliofanya.
Wasapoti wachimbaji madini kwa fedha taslim kiasi cha bilioni zaidi ya bilioni 40. Na sisi pia ni wadhamini wa maonyesho hayo kwa miaka yote tumekuwa washiriki. Hii inaonyesha jinsi ambavyo tumejipanga kuisapoti serikali yetu kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa, lakini hatusemi maneno mengi. Sisi pia ni wadhamini wa mgodi wa Geita Gold Refinery.
Iko tabia ya baadhi ya watumishi wa serikali wanazungusha watu wanaokuja kuhitaji maeneo. Tutasimamia yule anahitaji maeneo ya uwekezaji, tutasimamia apate ardhi kwa wakati ili ardhi hiyo aweze kuiendeleza. Na nimuombe mkurugenzi yuko hapa, mbunge yuko hapa, na na uhakika hata mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wako hapa. Ikiwezekana, wekeni utaratibu wa incentive, vivutio. Mnasema watu 10 wa kwanza watakaokuja kuwekeza wenye mtaji wa kuanzia bilioni 5 tutawapa ardhi bure.